Fungue Biblia zetu.
I would ask us to stand and open our Bible.
Tutasoma kwanza kitabu cha Wafalme wa Kwanza
We're going to read in the book of First Kings,
sura yake ile ya 8.
chapter 8,
Tutaanza mstari wake wa 9,
verse 9
tutaishia 11.
to 11.
Oh, tutafika hadi 12.
Verse 9 to 11.
12. Ngoja nisome katika jina la Yesu Kristo kwa haraka haraka. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli, hapo walipotoka katika nchi ya Misri. 10. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu nyumbani, nyumba ya Bwana ikajaa wingu. 11. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. 12 mwisho. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Amina.
Amen.
Tuombe. Wanaombe uliwangine abecha amakala na bubasha mali manga mubu itani ola mwingana itumieko bili bya manga bibochelecha mwinga na yetu mitima inauna utukila mimi tonye lumbaka tulibana bashiki atadimu eni undaki wingele mtuli uchiwe lwenge na alem kwa Yesu Kristo mwenye to. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko nitaomba ukalisome nyumbani ukalitafakari,
This word I would like that you may read it and meditate upon it at home.
kwa sababu limekuja kulingana na hapa.
Because I came according to God.
Neno langu aliko huko,
My word is not there.
bali ni andiko ambalo nimelipata hapa hapa hivi.
But it's just a verse that I got while I was here.
Tusome kitabu cha Waebrania
Let's read in the book of Hebrews.
sura yake ile ya 2 na aya yake ya 3.
Hebrews chapter 2, verse 3.
3. 2 or 3.
Hebrews chapter 2 and verse 3.
Ngoja nisome katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na kwa wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Taleta hadithi fupi.
I'm going to give a short story.
Kulikuwa mzee mmoja alikuwa na watoto wake watatu,
There was an old man. He had 3 children.
wote walikuwa wa kiume.
All of them were men.
Alihitaji kupata kitu kutoka shamba,
He needed to get something from the garden.
akamtuma mtoto wake wa kwanza,
He sent his firstborn.
nenda shamba kaniletee zabibu.
Go to the garden and bring me the grapes.
Lakini yule wa kwanza alilalamika sana,
But the first one lamented.
akamwambia, baba, kwa nini unanionea mie kila wakati?
He told Father, why do you just pick me every time?
Mbona kwa nini hauwaoni wadogo zangu?
Why you don't see my younger brothers?
Akaenda.
He went.
Hakwenda shamba, akabaki kwanza.
He didn't go to the garden. He stayed.
Akamwita wa pili.
He called the second one.
Wakati alimuita wa pili, ule wa tatu alikuwa anamsogelea yule wa pili.
When he called the second one, the third one was also going closer.
Kwa hiyo kile ambacho babake alikuwa anamwambia yule wa pili,
So whatever the father was telling the second one,
yule wa tatu alikuwa pia akisikiliza.
the third one was also listening on the side.
Akamwambia, nenda shambani niletee zabibu.
He told him, go to the farm. Go bring me grapes.
Akamwambia sitaenda.
I will not go.
Bwana Yesu atuhurumie na Bwana Yesu asifiwe.
May God forgive us. And God be praised.
Akasema sitaenda.
He said, I will not go.
Akatoka mbele za macho ya baba yake.
He left in the face of his father.
Lakini mzazi wake hakuendelea kumtuma yule watatu.
But his father did not send the third one.
Lakini kati ya wale wawili, yule wa kwanza alilalamika, lakini akasema nitaenda,
But among the two, the first one, he lamented, but he said, I'm going to go.
ila hakwenda.
But he didn't go.
Yule wa pili akasema sitaenda, lakini yeye akaenda.
The second one, he said he won't go. But he went.
Hivi kuna mtu ambaye ananipata vizuri huo mfano ambao mimi naongelea?
Somebody understands me? Whatever I'm talking about.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ngoja kwanza tuje hapa kwenye maandiko.
Let's go back to the word.
Neno linasema hivi, sisi je, tutawezaje kupona
The Bible says, us, how are we going to be held
tusipojali wokovu?
if we don't take care of salvation?
Tusipojali wokovu
If we don't take care of salvation
ambao mwanzo ulithibitishwa na Mungu mwenyewe,
that was seen at first by God himself,
kisha ukaja kuonekana kwetu.
and was also seen by us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
God be praised.
Najua maandiko haya si mageni sana kwetu,
I know this is not a new word to us,
lakini ninakuletea ujumbe mdogo sana ambao unasema
but I'm bringing you a short word that it says,
jali wokovu.
Amen.
Jali wokovu.
Care about salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Jali wokovu.
You have to care about salvation.
Hivi tukisema kujali, kuna mtu anaelewa nini namaanisha?
When we talk about caring, do you know what we mean?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of God be praised.
Vipi kuhusu wokovu?
What about salvation?
Tunauelewa wokovu ni nini?
Do we understand salvation?
Maana tunakuwa tukiimba.